Ni aje mtazamaji wa Swahili Media, I hope uko poa. Mimi naitwa Nezia Morris, niseme asante kwako wewe ambaye umeendelea kufuatilia kila video tunayokuwekea hapa, lakini nikuombe hapo chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, naomba bonyeza maneno hayo kama bado hujafanya hivyo, ili tuendelee kuwa pamoja. Sasa ni kwamba katika kuelekea msimu wa 2019 2020 klabu ya Simba ilimuongezea mkataba wa mwaka mmoja kocha wao Patrick Aussems. Hii ni baada ya kufanikiwa katika malengo aliyowekewa na timu hiyo kwa msimu uliomalizika, ambapo kwa msimu wa 2018 2019 kocha huyo alipewa target ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuipeleka Simba katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Patrick Aussems alifanikiwa yote hayo, kubwa zaidi akaifanikisha Simba kutinga mpaka hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Patrick Aussems pia alifanikiwa kutetea ubingwa wa TPL. Hali hiyo iliamsha morali ndani ya klabu ya Simba, ambapo bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba wakafikia maamuzi ya kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya kuongezea mkataba huo, ndani ya mkataba wake kocha Patrick Aussems amepewa malengo ya kuhakikisha klabu ya Simba inatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuhakikisha Simba inafika hatua ya nusu fainali. Hii yote ni kutokana na Simba kutaka kuendeleza pale walipoishia kwa msimu uliopita. Kwa msimu 2019 2020 klabu ya Simba itaanza michuano ya klabu bingwa kwa kumenyana na timu ya UD Songo kutokea Msumbiji. Endapo Simba itashinda, itakwenda kumenyana na Nyasa Big Bullets au FC Platinum. Nje ya malengo hayo, klabu pia imetaka kocha kuhakikisha timu inafanya vyema kwenye mashindano mengine yaliyosalia. Msimu uliopita kulikuwa na tetesi kwamba endapo kocha huyo angeshindwa kuipeleka timu hiyo hatua ya makundi, basi Simba wangeachana naye. Sasa ishu kubwa mpaka sasa tujiulize tu swali moja, je, Simba wataachana na kocha wao endapo atashindwa kutimiza jambo mojawapo kati ya malengo hayo aliyowekewa?